Leo umefurahia Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Tigania West tumefuraha sana. Kwanza kabisa kwa kufika hapa na kwa kutufungulia huu mradi wa feedlot. Lakini Mheshimiwa Rais, tuko na shida moja. Sisi tuko na hofu kidogo, kwa sababu ukiangalia ile milima, nyuma ya ile milima ndio ng'ombe wetu wako. Tigania West peke yake more than 1500 animals went that way, na sisi tumeshindwa kabisa na hao watu. Serikali yetu haijashindwa, Mheshimiwa Rais hajashindwa. Ulituma deputy wako hapa, tukajadiliana, tukaafikiana. Tunaomba kitu kimoja tu, kwa sababu umetusaidia na hawa na hii feedlot na pia ng'ombe, tunaomba ututengenezee a formed unit hapa. Hatutaki polisi peke yake, tunataka polisi, tunataka GSU, tunataka anti-stock theft, washirikiane wote wakinge hao watu wasifike hapa. Mheshimiwa Rais, inaweza kuwa aibu kubwa sana wakija hapa wachukua hawa ng'ombe, itakuwa aibu kwa sisi sote, ama namna gani? Ni wangapi wanataka afanye hivyo? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri sana kuja hapa kupatia wananchi wangwana title deeds. Sisi tumekuwa tukishirikiana kwa miaka karibu 10 na mfadhili ambaye ako tayari kutengeneza nguvu za umeme na anataka kukondesha mashamba yetu, na hawezi kukondesha shamba bila title, kwa sababu umetupatia title siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunaomba kitu kimoja tu, kitu inaitwa Power Purchase Agreement, inaitwa PPA. Sema PPA tena. Mheshimiwa Rais, unasikia hiyo PPA ndio inahitajika, ndivyo hawa wafadhili waweze kuajiri vijana wetu zaidi ya 3,000 kazi mzuri, waweze kupatia hawa wananchi waweze kukodesha mashamba yao, wao wakipata nusu milioni dollars per year. County government ipate milioni dola per year for 20 years, watengeneze barabara eneo hili lote iwe mzuri, pia watupatie maji. Mheshimiwa Rais, watasaidia wewe katika kazi ya kuendeleza eneo letu. La tatu, Mheshimiwa Rais, hapa hatuna kitu moja inaitwa maji. Hawa wananchi wamepewa mbegu ya kupanda ya nyasi, lakini wananiuliza Mutunga, tutapanda nyasi itakauka ama itaota? Sasa Mheshimiwa Rais, hapa kuna villages ama kuna point kama 11 hivi wanahitaji kamboho moja tu, na sisi tunajua serikali yako iko na mahali mingi unaweza pata pesa ya mboho. Mheshimiwa Rais, tunaomba usimame hapa useme ifanyike na itafanyika mara moja, ama namna gani? La mwisho Mheshimiwa Rais, sisi barabara zetu ni duni sana. Tunashukuru serikali kwa kazi nzuri inayofanya, na Mheshimiwa Rais kwa kutimiza yote ile ahadi ulipeana 1 year ago, yote Tigania West ulitimiza. Basi umeleta ile tuition block imeanza kufanyiwa kazi, ulitoa milioni 18, uliahidi 10 ukatoa 18. Ulitupatia pesa ya kutengeneza pale hii feedlot, umetupatia pesa ya kutengeneza kule Kianjai, umetupatia pesa ya kutengeneza Oro Stadium. Mheshimiwa Rais, pia Bututia unafanya mambo mengi. Tunakuuliza hivi kwa unyenyekevu, sisi tunaomba utuangalilie barabara. Hao wananchi wakiwa hapa, Mheshimiwa Rais, wanaweza kukuambia ukweli, kazi yangu ni safi, isipokuwa mahali moja tu. Siwezi sema hiyo mahali, si mnajua si kazi yangu iko namna gani? Hebu ambieni Mheshimiwa Rais ni wapi kuna makosa. Tumesikia, asante sana.